Crazy Rocket now available on PMBet.
Umetamatika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, Pamba Jiji dhidi ya Azam FC hapa ndani ya dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza. Mimi naitwa Kaina, nipo na Amani Ndimbo. Tunapo nguvu kubwa kabisa na PMBet. Endelea sasa kubashiri ndani ya www.pmbet.co.tz. Nipo na Salehe Masudi, nyota wa Pamba Jiji, miongoni mwa nyota ambao leo wamefanya vizuri zaidi katika mchezo wao. Tutakazungumza naye hapa, upinzani waliuonaje, lakini ushindi wameupokeaje katika uwanja wao wa nyumbani. Salehe, mambo vipi?
Poa, asante sana, shukrani.
Hongera bwana. Unajisikiaje mmevuna ushindi nyumbani, vibe kubwa?
Yaani najisikia faraja kweli kweli yani.
Leo ni siku nzuri sana.
Yaani sana sana. Kwanza yani nimetegemea sana siku hii itakuwa hivi.
Ulitegemea?
Kwa sababu Azam pale nina mpinzani wangu anaitwa Fei Toto, kwa sababu kidogo ya na bate yangu ya.
We. Ulikuwa na bato yako kumbe ndani kwa ndani.
Na ingekuwa niko karibu naye da, ningemfanyia surprise japo kidogo.
Ulimwandalia nini wewe?
Da,
Mchezaji wa taifa bwana.
nilimwandalia kitu kizuri kwa sababu kitu cha huku kizuri Mwanza, ningemwandalia sato mkubwa kutoka
Hiyo sato inamaanisha nini leo?
samaki mkubwa, kwa sababu yeye mgeni kwa huku, kwa sababu vyakula kama hivi unakuwa kidogo tu, ningemwandalia sato mkubwa tu, na nilikuwa nishamwandalia ya sato mkubwa ningemwandalia, sangara pia ningemwandalia, angechukua, lakini ndo kashanikimbia.
Wanasema play fair bwana, play fair, be positive. Amekuimbia.
Kashanikimbia.
Lakini leo umeonaje changamoto, umeonaje upinzani wao Azam FC, kikosi kizima akiwemo, na umeonaje licha ya kuchukua ushindi juu yao?
Kifupi mechi ilikuwa ni ngumu, nashukuru Mungu na Mungu katuonesha upambanaji katika mechi hii. Nashukuru Mungu pia kupata pointi 3 sio kitu kidogo nyumbani. Angalia Azam timu kubwa kuliko Tasie. Nashukuru Mungu mpaka sasa hivi. Da, nina furaha sana, tena nina furaha sana sana.
Hivi umefurahia ushindi au ile milioni 15 ya mheshimiwa?
Mimi ushindi pointi 3. Pointi 3 kwa sababu timu yetu iko katika mazingira mabaya. Pointi 3 ni muhimu. Ya, mimi furaha ni ushindi, sijafurahia kitu kingine chochote, ni ushindi. Hakuna kitu kizuri kama ushindi. Ya.
Sawa, tumeona leo nafasi nyingi ambazo umezipata, pengine zingine zingeenda kuleta furaha kubwa mwanzoni. Kwako wewe unazungumziaje namna ambavyo imekuwa?
Da, namna inavyokuwa marefa bana, sometimes marefa wanachongea wakiona timu kama hizi kubwa wanakuwa wanachachao chachao, lakini saa Mungu ni mkubwa bwana. Goli langu limenyimwa lile, hata sio faulu. Mungu, sijacheza faulu.
Haukucheza faulu.
Hata sio faulu, nashukuru Mungu, Mungu katupa ndo lile lile. Yeah.
Pengine refa aliona kwa jicho la pembeni, wewe kwako ulikuwa na haraka kuangalia goli bwana.
Sio kweli, ile no foul. Ile kaleta upinzani kwa timu kubwa, basi kawabeba basi, lakini ile no foul kwa sababu beki kanipitia mbele yangu. Yeah.
Hii inaweza ikakuvunja moyo kwa namna moja ama nyingine wewe kama mchezaji.
Haiwezi kunivunja moyo. Naweza nikatafuta nafasi nyingine, mechi si zipo. Yeah, nitapambana, nitapata nafasi, nitafunga. Na hamu sana ya kufunga. Na goli 2 sasa hivi. Assist 3.
Una mpango gani?
Yeah. Yaani na mipango hata nikimaliza ligi kuu NBC, na mipango yangu hata nifikishe goli 7.
Zizidi zaidi ya.
Yeah, mipango inawezekana na kwa uwezo wa Mungu itawezekana.
Na inawezekana. Kwa ahadi hiyo nataka kumaanisha kwamba michezo iliyobaki yote lazima mshinde.
Mchezo ujao unafunga kwa uwezo wa Mungu. Kwa hiyo mchezo ujao unafunga kwa uwezo wa Mungu.
Na mechi ya ugenini
Yeah, tuko nyumbani hapa. Tunacheza na Coast, tupo nyumbani hapa.
nacheza na Coast.
Yeah, yupo ankuja nyumbani hapa. Bado tupo. Yeah.
Sawa, niambie kitu. Umesema ulikuwa na beef na Fei. Sababu gani ambayo imekufanya wewe na Fei leo uwe na beef naye? Anakukera ama unamkubali ama unasema una uwezo bora zaidi wa kumzuia? Licha ya watu wanasema kama Fei ni kiungo bora zaidi ya Zurich.
Yeah, Fei da, kaka yangu sana au tuseme ndugu yangu, alafu Mzanzibari mwenzangu. Tumekutana kwenye timu ya taifa kule Zanzibar, tumefanya vizuri. Yeah. Yaani rafiki yangu sana, sana, tena sana. Tena sana. Yaani toka wadogo Juvenile Academy.
Unaondoka kucheza naye siku moja pamoja.
Na nitacheza naye.
Utacheza naye?
Na nitacheza naye. Na nitacheza naye.
Kweli?
Inshallah heri.
Azam wao watapoenda popote.
Ha?
Anaongea nini huyu?
Azam wao watapoenda popote.
Da, popote pale. Sijui kama Azam au vipi.
Ngoja basi. Ngoja. Anasemaje?
Ana ndoto ya kucheza na Feisal Salum Abdallah pia.
Ana ndoto. Waje, waje.
Aje Pamba Jiji.
Sasa huyu anatokaje hapa? Waje. Yaani yeye Fei amfuate atoke Azam aje Pamba Jiji. Not for sale. Not for sasa mchezaji kama huyu unamuuza. Walikuwa na winga winga zao wanaruka ruka. Huyu mchezaji unamuuza unampeleka wapi? Wewe sasa unampeleka wapi huyu? Akacheze wapi?
Si biashara lakini.
Tutimize kwanza malengo yetu ya taasisi, hayo mengine tutafikiria baadaye.
Sawa, shukrani bwana.
Leo kuna namna huyu.
Asante sana.
Leo yani leo mwango huyu umefanya naye interview leo. Basi.
Lakini kiufupi wamenyima tuzo yangu.
Basi
Kwa sababu
Mchezaji bora.
Nimewasokota sana rafiki yangu, wamenyima. Yaani katika mchezaji nilofanywa faulu nyingi ni mimi uwanjani. Wamenyima.
Uliosumbua sana.
Nimewasumbua sana, pia hawajanipa. Lakini nashukuru Mungu nitapata.
Baba,
Imekuja Pamba.
Nitapata, muhimu nipate mimi. Kwa sababu wewe si historia.
Haya bwana.